Vurugu zimeibuka katika jiji la Mwanza baada ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga kuanza kurusha mawe katika duka la watu na kupasua vioo. Vurugu hizo zimeibuka leo Februari 8 mwaka huu katika eneo la barabara ya Nyerere na eneo maarufu la Makoroboi kwa kile kinachotajwa kuwa ni kutaka kupewa maeneo ambayo ni rafiki kwa shughuli zao. Hata hivyo, baada ya vurugu hizo kuibuka na kutishia uvunjaji wa amani, jeshi la polisi liliingilia kati na kufanikiwa kuzima vurugu hizo. Katika taarifa hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewakamata watu wawili waliokuwa wakiongoza kundi la vijana kufanya vurugu zilizoibuka katika jiji la Mwanza na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo uvunjaji wa vioo vya magari na kufunga barabara ya Nyerere na Makoroboi. Vurugu hizo zimeibuka leo Februari 8 mwaka huu na kudumu takriban saa 2 katika maeneo ya barabara ya Nyerere na eneo maarufu la Makoroboi jijini humo. Hata hivyo, baada ya vurugu hizo kuibuka na kutishia uvunjaji wa amani, jeshi la polisi liliingilia kati na kufanikiwa kuzima vurugu hizo. Kufuatia vurugu hizo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewaeleza waandishi wa habari kuwa watu wawili wamekamatwa na sasa wanaendelea kuhojiwa. Kamanda Mutafungwa amesema vurugu hizo zimethibitiwa na sasa hali ya usalama katika jiji la Mwanza ipo shwari na kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kujenga taifa. Sasa taarifa hii bwana nimekufikishia hapa. Mimi naitwa Dylan na imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo imewashtua watu wengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu unafahamu kwamba wamachinga mkoani Mwanza wamepangiwa eneo fulani, wao akakataa na kuanzisha vurugu. Bahati nzuri kwamba kila kitu kipo shwari na hakuna mtu yote ambaye amepata ghasia, kwa maana ya kwamba kupata hali yoyote mbaya ya kiafya na kuumia. Kila kitu kipo shwari na jeshi la polisi limewashikilia watu wawili. Niandikie wewe kwenye comment una ushauri gani kutokana na taarifa hii ambayo nimekuletea hapa huko mkoani Mwanza. Mimi naitwa D3 Dylan. Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi.
Leo siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023, majira ya saa 3 za asubuhi katika mtaa wa Makoroboi, Nyerere Square na mtaa wa Lumumba katika wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza, askari wa mgambo ambao hufanya kazi chini ya uongozi wa jiji la Mwanza walikuwa kwenye operation ya kuzuia wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kufanya biashara zao katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Wakati wakiendelea na kazi hiyo ambayo kazi hiyo ifanya kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati wakiendelea na kazi hiyo, ndipo kundi la vijana ambao wanasadikika kuwa ni vijana hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga walianza kurusha mawe wakiwarushia wale mgambo ili kuwazuia wasitekeleze kazi yao ya kuwaondoa wamachinga kwenye haya maeneo ambayo nimeyataja, ambayo maeneo hayo kimsingi wafanyabiashara hao ndogo ndogo wanafanya biashara katika maeneo hayo, wakati maeneo hayo tayari yameshakatazwa kufanyia biashara hizo ndogo ndogo. Katika kundi hilo la machinga pia wameingia watu wengine ambao bado tunafuatilia, ni vijana wadogo wadogo ambao ni wahalifu pia. Vijana hao walishirikiana nao machinga, wakaongeza kundi kubwa la wakiwa wanarusha mawe, ambayo mawe hayo yameweza kuleta uharibifu kwenye magari kama ifuatavyo. Gari moja imeharibiwa kioo cha mbele ambayo ni gari namba SU 43732 Toyota Land Cruiser mali ya shirika la viwango Tanzania, na gari namba T 974, hii ni aina ya Toyota Alphard mali ya Mtu mmoja ambaye anaitwa Ferdinand Michael Makombe. Thamani ya uharibifu huo bado haijafahamika kwa sababu bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Lakini katika hilo tukio hakuna madhara kwa binadamu yaliyojitokeza. Mpaka sasa ninapotoa taarifa hii, hatujapata taarifa ya mtu yoyote ambaye ameumizwa au kupata madhara yoyote kufuatia na hiyo rabsha, hiyo sintofahamu. Kwa juhudi kubwa tulizozifanya jeshi la polisi, tumeweza kwa kiasi kikubwa kuzima hizo vurugu ambazo zilikuwa zimesababishwa na kundi la hao vijana na hatimaye kuweza kutawanya kabisa vijana hao ambao walitaka kuleta fujo kubwa. Na katika kufanya hivyo, vijana wawili ambao wameonekana kuwa ndio viongozi, yani ring leaders wa hilo genge la vijana wa kimachinga walioanzisha hizo vurugu, tumekwisha watia mbaroni na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kwa sasa vijana hao ambao wamekamatwa, naomba majina yao ni ya hifadhi kwa sababu za kiupelelezi kulingana na hali halisi tulio nayo hapa mjini. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tunapoongea, kwanza jiji la Mwanza mitaa yote niliyoitaja imedhibitiwa. Hali ya usalama iko vizuri, wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara zao katika hali ya usalama na biashara zinaendelea kama kawaida. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea na jitihada kubwa za kuwasaka vijana wote waliohusika kwenye hayo matukio na kuhakikisha kwamba wanakamatwa na wanachukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu.
Sawa, sio kushambulia. Sawa, sio kushambulia.
About Bongo TV.